Eti mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Hii simu yako hii. Hii simu yako. Ah. Unajua baby, mimi akili yangu kabisa yani huwezi amini, yani muda wote nakuwaza wewe yani. Wewe ni sijui umenipa nini.
Wewe tena una uhakika au unaongea tu mdomoni?
Kweli unaona kama huko nimekaa tu maskani sielewi, nikaona ngoja nikupigie tulizo la moyo wangu. Mimi mwenzako nikikuona tu shida zote zinaishi.
Ah, basi ukisema hivi mimi ndo kabisa unanichanganya mpaka nachanganyikiwa.
Kweli. Ndio nakupenda unajua.
Kweli.
Nakupenda.
Afu nimependa hii kacha yako moja hii.
Ah, subiri sasa.
Ah, sasa si unipe kila siku unasemaga unanipa afu unipe.
Sasa si nimekwambia nitakupa.
Basi nipe.
Mbona vingine vyote nakupa, sasa ni kitu unataka kacha?
Basi nipe leo hiyo kacha. Ndio.
Basi ngoja tu nitakupa.
Bana mimi nipe. Basi nakuvua mwenyewe.
Ah, basi sasa. Na uking'ang'ania kitu kama mtoto.
Eh, sasa mimi sina hata cha ukumbusho hata kimoja nifanye.
Sasa ukumbusha mimi nakufa.
Amna, kila nikikaa nakuona.
Ah, basi. Mpaka mpaka fresh.
Ndio. Asante.
Umeridhika?
Kazuri sana.
Twende basi nyumbani.
Nimechoka mimi siwezi kwenda.
Ah, mimi nataka hata kidogo bwana.
Ah, nimechoka bana, siku nyingine.
Ah?
Ehe. We, nilikwambiaje kuhusu mwanaume?
Oa! Kibindo.
Chambuso huyo.
Sio wewe.
Ushapendeza tayari.
Mapema tu. Sema najua nini leo? Igonko wa leo. Huyo mama yule amechachua ile mbaya unajua. Hatari.
Sasa sikia Chambuso.
Eh.
Mimi natembea hivi.
Wapi tena?
Kwa shemeji yako.
Mwanangu wewe Kibindo na hatari. Sema unajua nini? Twenzetu.
Tunaenda wote. Basi twenzetu rafiki yangu.
Tukamsalimu.
Twenzetu.
Twende, twende, twende.
Wewe pombe utaacha lini?
Kuacha sio leo, yani. Yaani sio leo.
Acha pombe rafiki yangu, pombe hizo hazifai.
Unaona?
Yaani wewe Chambuso wewe.
Ah.
Sasa pombe utaacha lini ndugu yangu?
Zitamuua huyo.
Ah, haki ya Mungu.
Kwa wewe dada wewe. Hatari, yaani kuacha pombe.
Eh, eh.
Mpaka viwanda vifungwe vyote. Yaani hapa tu.
Bwana acha pombe bwana, utafute mke uoe.
Huyu atafute mke aoe.
Eh.
Yaani
Basi nitafutie hata huko mkoani huko nitafutie.
Ah, bwana acha kwanza pombe.
shemeji.
Eh.
Eh.
Yaani bwana Chambuso ukitaka kugombana naye umwambie bwana acha pombe.
Eh. Eh.
Ah, hamwezi kupatana.
Ah, tutagombana hapo.
Hilo swala gumu kwake.
Sasa Kibindo mpenzi wangu, wewe ndo rafiki yako, unatakiwa mshauri. Sasa unaona hivi alivyo hivi sahihi kabisa.
Anifa.
Amani.
Anifa mpenzi wangu mjui huyu?
Wewe, amka chini hapo. Mdogo wangu.
Hebu ngoja kwanza, yaani nimekuvumilia nimekuacha. Yaani kwa nini unanifuatilia? Yaani nimekuacha huko nyumbani unanifuata mpaka huku, si ndio? Yaani kwa nini unanifuatilia?
Mdogo wangu, nisikilize.
Ah, unazingua bana.
Unajua kabisa maisha nyumbani, wazazi wetu wamekufa.
Ah ah. Wazazi wazazi, achana na wazazi bana.
Mimi napambana kwa ajili yako.
Haya ni mapenzi, wazazi ni wazazi. Basi nipige.
Mdogo wangu nisikilize, nisikilize.
Nipige. Nipige. Si umeamua kunipiga, nimekwambia nipige.
Nisikilize mimi kaka yako, nisikilize mimi kaka yako. Mimi sitaki nikupige.
Wewe ushawahi kupenda hata siku moja? Hebu nikuulize, ushawahi kupenda? Ushawahi kupenda na kuuliza? Naomba usiniingilie kwa masuala yangu ya mapenzi, usiniingilie. Si tunaelewana? Nadhani umenisikia.
Unanipandishia mimi basi mdogo wangu.
Lazima nikupandishie.
Nisikilize.
Yaani umekuta zangu nimetulia hapo unakuja unaniharibia muda. Yaani kwani umempiga mkaka wa watu? Kwani umempiga na kuhusu nini?
Mdogo wangu, nisikilize.
Sungedili na mimi hapa mdogo wako au?
Unasoma sio kwamba unasoma labda mimi nitafaidika na hivyo unavyosoma, ni kwa ajili yako. Mimi nakupambania wewe ili usome.
Na yakuume vizuri maana usiufuatia mambo ya watu.
Eh?
Hebu sikiliza nikwambie, hivi ushawahi kupenda?
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Twende nyumbani.
Ah.
Unaniambiaje hivyo?
Mimi namuonea mpaka huruma sasa hivi.
Nasema wewe mjui, si unamjua jinsi alivyo huyu. Huyo unazungumza naye saa hizi. Bwana mimi sitakunywa pombe tena sasa hivi mwezi mzima usiwezi kunywa nini. Pishana naye kidogo, utakapokutana naye tayari wa kumbeba. Bwana ndio hivyo sasa rafiki yangu utafanyaje?
Sasa turudi kwenye pointi kwa sababu mimi sina muda mrefu hapa.
Ndio shemeji.
Mimi nataka nikuulize Bwana Kibindo, kwa sababu muda mrefu umepita
Ndio.
kuhusiana na utaratibu wa mwenzio, kwa sababu mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama.
Wewe mpaka leo sioni kiashiria chochote. Sijaelewa una maana gani.
Shemeji, naweza kusema kwamba umeuliza swali zuri sana. Ila changamoto iliyoko ni kuhusu swala la kazi. Unajua mwanzo sikuwa na kazi. Unaona eh? Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepata kazi, kuna sehemu nipo napata riziki kidogo. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa. Na kama mwanzo nilivyoweza kukuambia, Anifa nampenda sana. Sawa eh? Maongezi yangu yako pale pale, nitafunga naye ndoa ili niweze kuishi naye kama kawaida. Kwa hiyo nivumilie tu kidogo tu kwa sasa hivi, lakini kila kitu kitaenda sawa. Shemeji yangu.
Dada yangu wanapendana ile mbaya kama tetele vile.
Wewe tena.
Wanapendana, wanabidi waoane hawa.
Chambuso bwana.
Wanapendana.
Chambuso ana mambo huyu.
Haya, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivi shemeji yangu, hata usijali kabisa.
Usichelewe lakini.
Ila sasa dadangu, hawa wakija kuoana, mtoto wa kwanza wamwite Chambuso.
Wala haina shida kabisa.
Ah.
Haiwezekani.
Yaani mtoto wangu mimi nikuite jina la mtoto.
Wewe.
Sasa mtoto atakuwa anasoma sasa atakuwa pombe huyu.
Ah, mimi sitaki kwanza.
Mtoto wa kwanza atatafutiwa jina.
Hatari. Mimi babake mdogo.
Shemeji, sasa bwana mimi nilikuja tu mara moja hapa na jamaa wangu hapa. Kuja tu kusalimia napita mimi.
Haya, sawa. Haya.
Anifa sasa.
Baadaye nitakuja.
Baadaye tutakuja. Basi poa, haina noma. Chambuso, tuondoke basi.
Twende.
Kwa hiyo niwasindikiza mnaenda?
Sijui Chambuso muulize. Chambuso atusindikize?
Hapa tusikiza nje hapa.
Haya, twende.
Dada.
Eh.
Kweli tulikuwepo.
Angalia sije kumwangukia shemeji yangu hapa.
Acha pombe bwana.
Acha pombe mpaka viwanda vifungwe.
Haya dada, ngoja niwatoe nje.
Haya. Huyu Chambuso. Kazi ipo.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Bosi wangu.
Eh.
Sasa bwana.
Mhm.
Wateja wanaulizia kuhusu swala la rangi nyekundu na nyeupe.
Mhm.
Watu wanaulizia sana, wanazihitaji sana zile.
Basi kesho nikienda Kariakoo nitaleta.
Jitahidi zile ulete kwa sababu zile watu wanaziulizia sana sana sana.
Mm. Nitaleta nikienda Kariakoo.
Fanya hivi bosi wangu bwana, ulete zile ili mambo yaende.
Sawa sawa, usijali.
Vipi lakini?
Shwari.
Umechelewa sana leo kwa sababu gani?
Na maji yanasumbua.
Ila kweli maji sasa hivi yanasumbua sana.
Mm. Na kufua.
No.
Mhm.
Mbona kimya sasa wewe vipi tena tajiri?
Kunja na hii. Au unafikiri nisingekuja basi?
Alafu zile za miguu zile natakiwa kutafuta taulo zingine hizi hapa hizi.
Taulo nyepesi eh? Sawa.
Tafuta na taulo zingine kidogo.
Hakuna shida.
Kidogo nafuu bwana.
Ziweke kwa hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hebu naomba maji yangu ninywe.
Hizi hapa hizi.
Lakini za jeli, sio za kawaida.
Ah, hizi za jeli.
Za jeli. Sawa.
Zile za jeli.
Hamna shida.
Odi.
Karibu.
Ah, kwa hiyo vipi?
Safi.
Naam.
Poa.
Sawa.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi.
Umetoka wapi?
Nimetoka zangu hapo mbele hapo kuzurura zurura, sijui tena kumekucha.
Umeanza kuzurura eh?
Ah, nilikuwa kwa shoga yangu mmoja hivi.
Bosi wangu.
Eh.
Nafikiri kwa mara ya kwanza kumuona huyo.
Ni wifi yangu nini?
Ulijuaje? Huyu bwana ndo mchumba wangu, mke wangu mtarajiwa.
Unampenda kweli au unataka kumchezea?
Nampenda na mwenyewe anajua kama jinsi gani ninavyompenda.
Eti kweli?
Eh, kweli ananipenda.
Basi vizuri, hongera. Penzi lenu lifike mbali kama bahari.
Asante.
Amina bosi wangu.
Mhm.
Chumbangu. Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo sehemu ile niliyokuambia nakufanyia kazi.
Huyu ndo bosi wangu anaitwa Nifa. Kwa Nifa mpenzi wangu, karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa
Mi ngoja niende. Si unajua.
kidogo tuzungumze. Sasa bosi wangu unakuja?
Ah, bye. Haya, karibu tena. Asante.
Shoga yangu, hivi unavyoona wewe kuna mapenzi kweli hapo?
Mimi mwenyewe mteja tu, lakini sidhani hata kama una mapenzi. Mapenzi ya siku hizi ngumu. Kwanza huyu dada kweli anakupenda huyo kaka?
Kaka mwenyewe mimi bado anajitafuta, maskini ya Mungu, kazi yenyewe ya rangi da.
Umekaona kadada kenyewe kalivyojipakapaka na kwamba kamejipodoa.
Mwenzangu.
Ah, muhimu yule si anajua anachokifanya, anataka tu ampagawishe kijana wangu hapa.
Anamchuna, angalia. Sije ukashangaa wanakomba na ofisi.
Akawa ananiibia eh. Ah, hatari.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako bali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Mama mtu.
Oh.
Hebu rudi kwanza hapa. Wewe unajua mimi nimetoka kazini kule mara moja tu eh.
Si usinikize mpaka hapo mbele tu.
Ah, wewe tayari natosha. Mimi nataka nirudi kule. Nataka kibarua majani tena.
So majani, nyasi.
Ah, nyasi. Ah, sasa mchumba wangu.
Mm.
Si nisemeje? Mimi bwana ndugu yangu bwana. Ana sielewi. Leo tokea asubuhi pale ndugu yangu mambo yamekuwa magumu kinoma.
Umeanza.
Kweli.
Mm.
Fanya basi chochote kitu basi.
Wewe najua.
Najua nini wewe mbona uko kama hivyo bwana wewe? Kwa mimi nifinja au sio?
Ah, sasa mimi sina hela mwenzio.
Sawa, mimi sikwambia pale kazini mimi sijafanya kazi, kwa mimi nitaishije sasa mbona kama hivyo?
Mimi hapa nina hela yangu tu hii nilikuwa nataka niende zangu hapa nipeleke kwenye mchezo.
Hebu
Mm.
lete kwanza niione. Unaye mambo yako wewe bwana wewe. Sasa mimi nifinja kwa ajili ya mchezo.
Sasa mimi na michezo yote nadhani mimi nitafanyeje jamani?
Ah, itapatikana bwana. Wewe vipi bwana? Sasa sikia.
Kwa hiyo naenda nayo?
Naenda nayo. Sasa sikia mchumba wangu. Ngoja niwahi kule basi.
Ah.
Sawa.
Mm.
Baadaye.
Poa, bye.
Poa.
Ah, my sister.
Hanifa vipi?
Upo? Poa, shikamoo.
Marahaba mzima. Za huko.
Nzuri.
Ah, mama wewe. Umetoka wapi sasa hizi?
Nilikuwa zangu huko napita pita mitaani tena kama kawaida yangu, si unanijua.
Ah, ushindwe wewe upoi.
Sasa poaje kwa mfano?
Utaacha lini hizi tabia?
Ai dada, nao umeshaanza tena.
Nimeanza na nini tena?
Mimi nilikuwa nimetoka zangu hapa, nimeenda zangu huko juu kwa shoga yangu. Nimeenda kule, nimepitia kazini kwa mchumba wangu. Ndio nimeona nirudi tena sasa hivi hapa nimechoka hatari, zote hali.
Mchumba wako gani tena?
Kwani wewe dada mimi mchumba wangu mjui?
Namjua.
Wewe unamjua wewe Kibindo.
Sasa ndo saa hizi.
Nimeenda ofisini kwake.
Haya, mwisho tutaujua.
Ehe, afu dada. Baadaye kuna mgeni atakuja.
Mgeni gani tena?
Dada wewe tulia. Wewe tulia kabisa kwa kutulia dada.
Ehe.
Baadaye kuna mgeni anakuja. Tena mgeni wa maana, sio kitoto. Sio kama hawa, sio kina nani nani, yani mgeni wa maana.
Mgeni wa maana mgeni gani?
Wewe akija utamuona, usiniharibie shughuli.
Haya, ngoja tumsubiri huyo mgeni.
Alafu nimekumbuka simu yangu. Ya, ngoja nipigie.
Huyo mgeni anakuja sasa hivi.
Baadaye. Halo.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora.